Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika jiji la Dar es Salaam dhidi ya MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria. Mchezo huu ni mchezo mkubwa sana, mchezo muhimu sana kwa timu ya wananchi kwa sababu Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kuqualify ama kufuzu robo fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya tatu. Yanga wakiwa wamecheza mechi tano, wameshinda michezo miwili, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo miwili. Young Africans wamefunga mabao matano na wao kuruhusu mabao sita. Kiufupi Yanga anadaiwa goli moja, lakini Yanga yeye ana alama 7 katika nafasi ya tatu. Lakini Yanga anakwenda kukutana na MC Alger ya pale nchini Algeria ambao wao wamecheza mechi tano wakishinda michezo miwili, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. MC Alger wamefunga mabao manne na wao kuruhusu mabao mawili wakiwa na faida ya mabao mawili na alama 8 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ili kundi A. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine anaongoza kundi ni Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo Al Hilal wao kwa upande mwingine wamecheza mechi tano wakiwa na alama 10. Tayari Al Hilal amesha qualify kwenda robo finali. Kwa hiyo kinachotafuta kwa sasa ni nani ambaye atakwenda kushika nafasi ya pili kwenda katika kundi hili A, robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Ili Yanga Sports Club aweze kuqualify anahitaji kupata ushindi wa aina yoyote ile ili kuweza kuqualify kwenda robo finali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club historia inaonyesha wao na MC Alger wamekutana mara tatu. Katika mara tatu ambazo wamekutana, basi Young Africans kwa upande mwingine ameshinda mara moja, MC Alger akishinda mara mbili. Na ikumbukwe mara ya mwisho Yanga kukutana na MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mwaka 2017, ambapo Young Africa waliweza kushinda kwa bao 1-0. Kwa hiyo ni mechi nzuri ambayo kwa upande mwingine kila mtu anasubiria kuona ni nini hatma ya Yanga Sports Club. Je, wataweza kupeperusha bendera ya Tanzania kwa kuifunga MC Alger? Kama ni Mtanzania unaamini Young Africans watakwenda kuibuka na ushindi na kuweza kufuzu robo fainali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika? Like video yetu alafu tuambie wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya MC Alger. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuipangua ratiba kutokana na maombi ambayo Yanga waliweza kuyapeleka katika shirikisho hilo. Hapo awali mchezo huu ulikuwa uchezwe majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kwa pale nchini Algeria ni saa 11 jioni. Sasa kwa upande mwingine fahamu mchezo huu kwa sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa utakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi, yani Januari 18 mwaka 2025, na mchezo huu kwa mujibu wa Yanga waliomba kucheza saa 10 jioni. Hatimaye ombi lao limekubaliwa. Sasa mchezo huu utakwenda kuchezwa saa 10 jioni kwa sasa nchi ya Tanzania, lakini kwa pale Algeria itakuwa ni saa 8 mchana. Kwa hiyo tunaona watu wa Algeria ambao wanaifuatilia MC Alger wataanza kuifuatilia kuanzia saa 8 kwa pale nchini kwao, lakini kwa Tanzania mechi itakwenda kuanza saa 10 jioni. Hiyo ndio ratiba kamili ya mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika mchezo huu? Kama ni mshabiki wa Yanga, je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africans ama timu ya wananchi ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.